Kwanza kwa moyo wa dhati niseme namshukuru Mwenyezi Mungu timu yangu kuweza kupata matokeo ya goli 2-2. La pili niseme kwanza namshukuru sana sana mdhamini wa mashindano haya Mheshimiwa Vunjabei, ametuletea mashindano makubwa ambayo yana zawadi kubwa haijawahi kutokea ndani ya manispaa ya Iringa. Kwa hiyo binafsi mimi niseme namshukuru sana na aendelee na moyo huo kwa sababu tumekusanya vijana wengi hapa. Mimi kama mwalimu mchezaji nimefarijika kuona umati mkubwa umejitokeza hapa kwa ajili ya faida ya mashindano ya Vunjabei. Maana yake vijana ambao walitegemea saizi kwenda kuvuta bangi wapo hapa, walitegemea labda kwenda kuiba wapo hapa. Lakini pia kuna watu binafsi, huu ni mtoko, wamekuja hapa sehemu ya starehe, wanakuja kupata burudani. Kwa hiyo mimi binafsi kwa moyo dhati niseme aendelee na moyo huo, asivunjike nguvu. Iringa ina mambo mengi. Cha kwanza anatakiwa yeye apokee ya wadau, mazuri ayachukue, yale mabaya aachane nayo.
Turejee kwenye mchezo. Mchezo ulikuwa namna gani kwa wachezaji wako?
Of course mchezo ulikuwa na tension kubwa, ulikuwa na pressure kwa sababu unakutana na mpinzani ambaye humjui. Sasa mwisho wa siku unacheza katika mazingira mawili. Kwanza mpinzani humjui, lakini pili ni mashindano ambayo ukifungwa unatakiwa utoke. Kwa hiyo maana yake inakuwa ni pressure kubwa kubwa sana kwa sababu unatakiwa upate matokeo iwe iwavyo. Lakini mimi nashukuru vijana wangu waliweza kupressurize kipindi cha kwanza, tukaweza concede goli mbili na hizo zimetulinda mpaka sasa hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumesonga mbele.
Na unawazungumziaje wapinzani wako kwa maana ya kiwango walichokionyesha mechi ya leo?
Ni wachezaji wazuri sana, wana timu nzuri. Binafsi mimi sikutegemea kwa sababu ndio nimekuja kuamini kwamba Iringa tuna wachezaji wengi sana. Wameonyesha upinzani mkubwa. Mimi naweza nikasema ni uimara tu wa beki yangu, lakini wana uwezo mkubwa wa kupata matokeo mechi zinazokuja. Mimi nawaomba wasivunje timu. Wana vijana wazuri na wanacheza vizuri sana. Nadhani tu bahati haikuwa kwao leo, wameweza kupoteza mchezo, lakini all in all wako vizuri sana.
Ahadi yako kwa mashabiki wa Bajaji FC mechi ijayo?
Mechi ijayo nashusha mziki wa kutosha. Mechi ijayo ni sio muongo, nashusha mziki wa kutosha. Hivi hapa nilikuwa naongea na Musa sasa ni mgosi kwa sababu ni mwanangu tumecheza naye, lakini pia nimemuomba kakangu Chuji. Kama uamini mimi nakukaribisha hapa. Mechi inayokuja hapa nashusha wachezaji Premier. Si hela, nashusha wachezaji wa Premier. Mimi nakwambia mheshimiwa, nashusha wachezaji wa Premier hapa. Nimeongea na ndugu yangu Mgosi, amenielewa na ameniambia mimi nimwandalie tu sehemu nzuri ya kulala. Lakini na imani vijana watapata burudani.
Kila la heri.
Amina, amina. Nawe pia.